Kiukweli sijuti kuwa na wewe. Yaani unajua mapenzi? Hey, laiti ungekuja mapema jamani. Ah, ndiyo. Hakuna kama wewe. Ah, mume wangu yani, kwanza yeye ajua hata mapenzi. Hapana, siku hizi huwa hata silali naye. Mwanaume mwenyewe mchafu kama nini. Aka hakuna cha mume. Mume gani? Mume ndo wewe, umekawia tu. Ah, wewe ndo mwanaume. Yeah. Ndio tumekuwa pamoja. Wewe riziki. Ndo ufanye mpango sasa ili tuwe tunakesha. Yeah, naweza. Mimi ni mtoto wa kishua. Asante. Subiri kidogo.
Ah, mke wangu. Ulikuwepo huko?
Ndiyo.
Ah, basi sawa, mimi nawahi kidogo kwenye mishemishe, labda nikatafute riziki.
Mungu akubariki mume wangu, akufungulie njia. Pia nakupenda hani.
Asante sana mke wangu. Kwaheri. Ana, habari yako?
Salama. Mateso.
Ana, mbona siku nyingi sana sikuoni?
Ah, nimefurahi sana kukuona. Mi baada ya kumaliza masomo, nilipita naenda mkoani kwa bibi.
Okay, ndio kwa maana kabisa nimekosa kwenye macho yangu. Hebu niambie, ulikuwa kwenye mpango gani huko?
Si unakumbuka kipindi tupo shule, nilikuwa napenda masuala ya ufugaji.
Ana, usiniambie wewe umekwenda kufuga. Ana, wewe umekwenda kufuga nini?
Sungura.
Kabisa ukaweza kufuga sungura? Hiyo kazi natamani ningekuwepo hapo, nikaona kwanza ninavyozifuga nikashuhudia na macho yangu. Ah, niambie habari za nyumbani.
Nyumbani tupo salama. Aha. Kwanza unanikumbusha kitu Mateso. Mwenzangu ndio ukaoa?
Kweli nimeoa. Namshukuru Mungu kabisa. Yaani niwe baada ya kumaliza tu shule katika mitikasi mitikasi hivi nilikuwa na mambo yanakaa sawa, nikasema ah, kwani sichukue jiko? Mwenzako nikachukua jiko.
Sawa. Lakini mke wako ana bahati sana kupata mwanaume kama wewe.
Ana, wewe unitanii?
Ah, ni ukweli.
Kwanza niambie habari ya yule mchumba wako, kwa sababu nakumbuka kipindi kile alitaka kukuoa.
Ni story ndefu. Huwezi amini. Kiufupi hatuko naye tena. Kabla ya siku moja ya ndoa, nilimkuta kitandani na mwanamke. Nikaamua kuachana naye.
Pole sana Ana. Unajua hizo ni changamoto za maisha, lakini na imani muda sio mrefu kila kitu kitakuwa sawa, au sio?
Ah,
Basi acha nikuache. Najua ipo siku utakuja tena kukutana tuweze kuongea.
sawa.
Asante.
Sawa. Siamini kama Mateso ameoa. Aliyempata amepata mwanaume bora. Natamani nami nipate mwanaume kama yeye.
Asante. Baby, nimekumisi sana.
Hata mimi pia. Mbona umechelewa?
Ah, si unajua ule kikaragosi, nilikuwa nasubiri kwanza atoke.
Ah, alikuwa nyumbani?
Ya, alikuwa nyumbani.
Vizuri sana.
Nafurahi.
Hata mimi pia.
Baby. Sasa mbona hujanitumia zile pesa ambazo nimekuomba?
Ah, subiri. Nikitoka hapa nitafanya kuagizia.
Ndio maana nakupenda kweli.
Sasa baby, kuna kitu ambacho unashindwa hata kuelewa. Kwa nini umeamua kuolewa mapema?
Sasa na mimi sielewi jinsi niliingia kwa kile kinyago. Yaani ni kama tu bahati mbaya hivyo hani.
Hata mi baby, nashangaa kuona umeolewa na mwanaume ambaye hawezi kukidhi mahitaji yako.
Sasa hivi si niko na wewe, najua utanipatia kila kitu ambacho ninachokihitaji.
Kweli?
Yeah.
Usihofu kuhusu hilo.
Ndio maana nakupenda.
Hata mimi pia nakupenda. Tazama kwanza jinsi ulivyo. Yaani hata nywele nashindwa kukusukisha. Unaona hata saa mkononi ataweza kweli kununulia? Jitizame kwanza uwepo wako. Na mafuta naona hataweza kununulia. Ndio maana nakwambia kama mimi ndo mwanaume ambaye anayekufaa.
Baby, kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kuona nyumba yangu kama gereza. Naomba ufanye mpango.
Chaguo ni la kwako. Ukitaka utakaa Charama, Kigobe, hata Kiriri.
Sehemu yote ambayo utachagua ndipo ambapo nitaishi, maana wewe ndio shujaa wangu.
Asante sana baby.
Asante pia.
Naona muda umekwenda. Ciao.
Asante.
Na taxi.
Yaani wewe unajua malezi. Bye.
Bye.
Mume, mbona unawaza sana? Kulikoni?
Ni kweli nipo kwenye mawazo, lakini mbali na yote hivyo, ukinitazama mimi unaona nina kasoro gani?
Huna kasoro yoyote mume wangu. Na kwa nini maswali hayo unaniuliza? Kwani kulikoni? Maana sikuelewi.
Ni kweli, unajua hata mwenyewe nashindwa kujielewa napokaa na kutafakari kuhusu hisia zangu, lakini cha ajabu ni kwamba picha ninayopata ni kuelewa hisia zako. Unajua hatujakaa kwenye ndoa, lakini tumekuwa kama watu ambao tayari wana miaka miwili kwenye ndoa. Hivi nashindwa kuelewa kwa nini ulinificha picha yako halisi. Hebu naomba jaribu kidogo niweze kukujua wewe ni nani na wewe ni mtu gani kwenye maisha yangu. Naomba ujaribu kufanya hivyo.
Mume wangu, kwa nini unashindwa kuniamini? Kumbuka mimi nakupenda na wewe ni mume wangu. Na kwa nini sikuolewa na wengine wanaume? Ni kwa sababu wewe ndio unayenifaa. Nakupenda.
Naomba unielewe. Najua uoni moyo wangu, lakini hisia zako zinatambua maumivu ambayo niko nayo ndani ya moyo wangu. Muda mwingine nimeanza kukuelewa wewe, kwa sababu najilaumu mimi kwa hali ya maisha yangu nilionayo sasa hivi, lakini pia najutia kwenye moyo wangu kwa nini uliamua kuchagua wewe ili hali kwamba hadhi yako wewe haiendani na maisha yangu. Lakini nikuombe kitu. Najua nimekuoa, labda ulitaka kuolewa na mimi kwa sababu ya kuweza tu kuyafunika maisha ya heshima yako nyumbani kwenu, lakini hujakuwa kunipenda kweli. Naomba ikiwa hisia zako zipo mbali na mimi, naomba niache. Sio mbaya, kwa sababu ni vizuri kupeleka moyo wako pale ambapo unapoona kwamba unastahili, kuliko kuuacha mimi kwenye haya maisha yangu ambayo hayaeleweki.
Mume wangu, naomba usiongee hivyo, na ukumbuke mimi ni mke wako. Nakumbuka ule ulikuwa ni utoto, lakini sasa hivi nimeelewa maisha. Naomba usinifikiri vibaya mume wangu.
Tambua maisha ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu, na hakuna binadamu yeyote ambaye alipendelea yeye kuwa maskini wala kuzaliwa katika familia ya kimaskini. Lakini hayo ni matokeo ya maisha. Tunapozaliwa tunajikuta kwenye hali kama hii. Na tambua ya maisha nayo yaishi, labda ndio maisha ya furaha kwangu. Sintokuzuia, lakini naomba umpate mwanaume ambaye anaweza kakizi vigezo vyako na mahitaji yako yote unayohitajia wewe. Kwangu mimi nimekuruhusu. Ikija kutokea, kila laheri nakupa. Na yote hayo nayafanya ni kwa sababu nakupenda.
Mapenzi gani haya mume wangu? Mapenzi ya kunituma kwenda kwa wengine wanaume? Mume wangu, kumbuka mimi nakupenda. Usinichukulie wa kawaida. Kweli nimekosea, lakini naomba unisamehe. Nakupenda kweli.
Unamaanisha?
Ndio. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia. Shemu.
Shemu kama shemu.
Za saizi?
Salama.
Habari yako?
Mzima, za kwako?
Salama tu. Afu shemu, mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kweli?
Kabisa.
Karibu nyumbani.
Shemeji wala usijali. Tuongelee hata hapa kwa sababu kuna hewa nzuri.
Sawa.
Shemeji bwana. Kitu kubwa ambacho nataka tuongee ni kitu kimoja. Unajua wahenga walisema njia ndefu haikosi kona. Ndio nikaja kutambua kwamba kwa nini chupa la chai likivunjika huwa linageuka chupa la chumvi. Shemeji, unajua sisi ni watu ambao tunatamani pale ambapo tumeacha ujana tuingie kwenye ndoa, tunakuwa tumeingia kabisa na utimamu wote. Na tunaamini kwamba tunapokwenda ni lazima tutapata raha. Lakini tunakuja kujikutana vitu vinakuja kuwa tofauti kabisa.
Shem, mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Shemeji, unajua nampenda sana mke wangu. Lakini sasa hivi kwenye ndoa yetu pameanza kujitokeza mambo ambayo kabisa yapo mbali na fikra zangu. Alafu ukizingatia bado ndoa yetu bado changa sana. Lakini nimeona kwamba msaada mkubwa kwanza nikimbilie kwako wewe kabla ya mambo hayajafika mbali. Labda kupitia shauri yako anaweza akabadilika na akajikosoa namna gani ya kuishi kwenye ndoa.
Pole sana Shemu, nitazungumza naye. Sijui kilichomkuta Zabibu. Kuna wanawake wanalilia ndoa lakini wanakosa, wanaishiwa tu kudanganyiwa.
Unajua ni ngumu sana kupatia thamani kitu ulicho nacho, kwa sababu unacho, lakini kitakapoondoka ndo utajua umuhimu wacho. Naomba, kwa sababu sihitaji ndoa yangu kuvunjika kabisa, na najua unaweza kuwa msaada wangu. Ninachokiomba, ongea naye, kaa naye kabisa, msisitizie hili. Mi bado nampenda na sipo tayari kumpoteza. Najua ni hali labda na ugumu wa maisha ndio nasababisha hivyo, lakini wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Shemu, yule ni rafiki yangu, naamini atanielewa.
Nitashukuru sana shemeji yangu. Sasa basi nikuache.
Sawa, safari njema.
Haya, asante shemeji.
Baby, naweza kuuliza swali? Hivi kweli unanipenda?
Hilo ni jibu au ni swali juu nikujibu? Ondoa shaka, nakupenda na moyo wangu wote.
Hata mimi nakupenda sana. Be, unajua kitu ambacho nimekuitia hapa? Baby, jana si ulikuwa umeniambia kama utanichagulia sehemu ambapo nitakuja kuishi. Hasa muda wake ni huyu. Nimechoka kuishi katika ile nyumba. Natamani niwe na wewe, tuishi pamoja. Simtaki kweli yule mume wangu, simtaki.
Sawa, lakini kuna vitu ambavyo sijaweka sawa, nilikuwa nataka niviweke sawa ili ukija uishi mahali ambapo pako sawa.
Hapana be, maana hizo ngoja ngoja huwa zinaumiza tumbo. Nataka kwa sasa, maana nimechoka.
Zabibu, unajua kwamba nakupenda mama, na mapenzi yangu kwako hayana kikomo. Niambie chochote unachotaka kwa muda, niko tayari kukifanya.
Nachotaka ni kile kile. Kesho nitakuja kwako, na kama unanipenda utaniruhusu nje kuishi na wewe. Baby, naomba kesho niwe na wewe.
Usiwe na shida baby, lakini sijui kwamba familia yako hiki kitu inakifahamu.
Familia yangu haiwezi kaniamulia, maana mimi ndio mwenye maamuzi, maana nimefuata moyo ambaye naupenda na nitakuwa na wewe daima.
Okay, usijali, nitafanya kile utakacho mpenzi.
Asante. Baby, nahitaji pesa.
Bwana samani.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama. Pole na kazi.
Asante. Ni muda mrefu sana nimekuona hapa, alafu navyokutazama kwa mtazamo wangu kama vile una mawazo. Kwani kulikoni?
Ni kweli. Unajua mtu mwenye utimamu wa akili hawezi kukaa sehemu kama hii kama nilivyokuwa mimi. Lakini yote inasababishwa na matatizo ambayo tunayokutana nayo kwenye maisha.
Kaka, mimi nakuelewa tu sana zaidi, lakini ukiongea hivyo mbona kama nashindwa kuelewa, kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha.
Kweli matatizo ni sehemu ya maisha, lakini unajua nini maana mapenzi?
Kaka, kama kuna kitu ambacho sipendi kusikia katika masikio yangu ni swala la mapenzi. Unajua kwa nini? Kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua katika swala la mapenzi, bila pesa yaendi.
Mdogo wangu, unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao mtu anaweza kuja karibu yako kwa sababu ya hitaji lake, na endapo tu atayatimiza malengo yake kwa kupata hitaji lake, atakuacha. Watu wengi sana kwenye ulimwengu wanalia kitu kinachoitwa mapenzi, lakini pia sisi wenyewe hatutoki kwenye hayo mapenzi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kinachopenda ni moyo, na ndicho kinachosababisha sisi tunaingia kwenye matatizo pasipo kujijua. Hebu fikiria, hata nilivyokuja hapa, sijui nilikuja kwa nini zaidi ya mawazo tu.
Hapo ndio nimekupata sasa kakangu. Hebu tazama kazi yangu. Mimi ni mkata majani. Hivi unaweza kufikiria kwa nini mimi ni mkata majani? Kwa sababu nimekuja kugundua dereva wa ukweli kwenye mapenzi ni pesa. Sasa kwa hiyo mimi siyawezi. Ndio kwa maana nimeamua kwa zangu kuwa mkata majani.
Mdogo wangu, tambua bahati ni zawadi, na kama tunapitia maumivu makali ni kwa sababu tunakuwa tujapata wenza wetu, lakini pale tu ambapo tutakuja kuwapata wenza wetu, tutaona mapenzi ni mazuri. Na kama leo tunaumia ni kwa sababu tulionao sio wa kwetu, na ni lazima watutumie watakavyo, na hapo lazima tutapata maumivu makali, kwa sababu siku zote mwenye mapenzi ya ukweli ndiye anayeumia.
Na kila kitu kinachomtokea mtu katika maisha kinakuja ili kimpe funzo.
Nakutakia mafanikio mema kwenye kazi yako, na Mungu akusaidie upate mwenza wako, usiwe kama mimi mkubwa wako.
Asante sana kaka. Basi endelea na kazi.
Zabibu.
Anita.
Mambo?
Poa, karibu.
Asante.
Twende tukaketi basi pale.
Na wewe.
Habari za masiku ndugu yangu?
Salama za kwako?
Mimi niko sawa, namshukuru Mungu. Ndio umenenepa hivyo.
Hata na wewe unapendeza ndugu yangu.
Asante.
Shemu yupo?
Shemeji yako ametoka. Kwa hiyo unamhitaji?
Hapana. Nikimwona shemeji na kuona na wewe.
Maana sisi tuko wamoja.
Yeah. Alafu tuachane na hayo. Kuna kitu kilinileta kwako.
Kitu gani?
Hapo juzi kati nimekutana na shemeji akinilalamikia kuhusu wewe. Kuna nini kati ya wewe na shemeji?
Akikulalamikia kuhusu mimi? Mbona mimi na mume wangu tuko sawa na tunapendana.
Sawa, najua kama mnapendana na mume wako. Hivi Zabibu, tabia zako tu hujaacha. Kuna wanawake wanalilia ujumba lakini wanakosa. Wanatamani hata kuingia kwenye ndoa. Wanapiga magoti lakini wanakosa. Lakini wewe ulipata bahati, unataka kuichezea.
Yaani Anita, umezunguka huko kote mpaka ukaona uje kwangu kunifunza jinsi nitaishi na mume wangu. Sikiliza nikwambie Anita, wewe ni rafiki yangu na sitaki ugomvi kati yangu na wewe kuhusu ndoa yangu. Ile ni ndoa yangu na nitajua jinsi gani nitapambana nayo, na sio kunifunza jinsi nitavyoishi na ndoa yangu. Sikiliza nikwambie, nakuelewa kwa sababu wewe hauko kwenye ndoa, na siku utaolewa ndio utajua namna gani ambayo mimi huwa najisikia kwenye ndoa yangu.
Ila usisahau kama yule ni mume wako. Tena yule ni mume wako anayekupenda. Maisha unayotaka wewe, hata ukienda kule hautopata furaha kama gisi mume wako anavyokupatia furaha.
Anita, sihitaji ugomvi. Kama ni hicho ambacho kimekuleta hapa, unaweza ukasimama ukaenda. Alafu mimi nitaendelea kuishi na mume wangu.
Sawa, nimekusikiliza. Kuondoka nitaondoka, lakini usisahau kama yule ni mume wako, tena anayekupenda.
Watu wote wanajua kama ni mume wangu. Kwa hiyo niache please, naomba uniache na ndoa yangu.
Sawa, nimekuacha, lakini hii kauli utalikumbuka daima. Utamu wa ngoma cheza uone.
Wewe ngoma nitacheza peke yangu na familia yangu, lakini sio wewe kuja kunifunza jinsi nitaishi na mume wangu. La.
Habari yako mume wangu, hii barua ni kwako. Najua utaumia sana baada ya kuanza kusoma hii barua na kujua kile ambacho nilichokiandika na kukusudia. Ni kweli nimekupenda sana, ni kweli nilitamani kuishi na wewe, lakini mume wangu, usichokijua ni kwamba mimi ni mwanamke ambaye nahitaji matunzo pia, tena kwa hali ya juu zaidi. Ndoto yangu haikuwa siku moja nije kuishi maisha haya ninayoyaishi kwako au maisha niliyoyakuta kwako, lakini nilitamani kuishi vizuri, kuvaa vizuri, kula vizuri na kuishi sehemu nzuri. Na ndiyo kwa maana siku ya leo nimeamua kwamba kuwa na wewe nimejidanganya kabisa na kupotea njia, japokuwa nilikubali kuolewa na wewe, lakini nimekuja kuta maisha yako na ndoto zangu ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kwa siku ya leo mume wangu, nimeamini kwenda kwa mwanaume ambaye ni chaguo langu na kukubali kuishi naye kama mume bora, kwa sababu yule ndo atakayeweza kukizi mahitaji yangu. Kwa hiyo nakutakia kila laheri katika maisha yako. Sikupenda nikuumize, ulipambana kwa sababu yangu, lakini naona kwamba riziki yako bado haijakuja, na katika hali ya maisha yako naamini utakuja kupata mwanamke ambaye atakuwa chaguo lako na kuvumilia maisha yako. Na kutakia kila laheri. Kwa heri mume wangu. Ana, kwanza asante sana kwa kuitika wito wangu. Alafu nina imani kwamba kitu ambacho nataka kuongea najua utanielewa, na umbali na kunielewa najua utanisaidia. Ana, napitia changamoto kubwa sana ambazo zinasababisha hadi akili yangu inashindwa kabisa kuwa sawa, na naanza kuona kwamba dunia inageukia kuwa chungu, hata kuishi sitamani tena.
Unajua sijakuelewa. Najua changamoto ambazo unazopitia. Ariko ushobora kumbwira kugira ngo ndagutahure.
Ana, ni lazima kabisa ushindwe kunielewa, kwa sababu hata watu wote wanaonizunguka wanashindwa kuelewa changamoto ambazo unazopitia. Hebu fikiria Ana, nimeoa kweli, lakini mke ambaye niliye naye ni kama mtu ameniwekesha ili itakapofikia muda aje amchukue. Ana, pia mimi ni mwanaume ambaye nahitaji kupendwa, nahitaji pia na mimi nijihisi kwamba nipo kwenye ndoa.
Lakini hali yangu ya umaskini kabisa imenisaliti. Tofauti na mwanamke niliye naye anayependa maisha mazuri, tofauti na maisha niliyo nayo. Unajua najuta.
Lakini si ulio unamuona, inamaanisha kwamba ukuona wanawake wengine. Kila ndoa ina matatizo yake, vitu vingine vinaomba uvumilivu.
Ana, unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza kusema navumilia, kumbe unakuwa unapoteza muda. Sasa hivi huwezi kuamini, mke wangu mimi ni mke wa mtu, na nilichokigundua ni kwamba nakujua na kuzoea Ana, na kama nipo hapa ni kwa sababu ya kitu kimoja. Sioni kwamba nitakuja kupata faraja kama sio kwako. Kimoja tu Ana, naomba nikubalie, nahitaji uwe mke wangu.
Unajua nishapitia changamoto nyingi sana, ila kuhusu mapenzi naogopa. Nitakuamini vipi kama utakuwa mwema kwangu?
Chaguo nzuri kwenye maisha ni usahihi wa moyo wako. Ikiwa moyo wangu umekukubali wewe, na imani mapenzi yangu yatajidhihirisha kwako. Niamini mimi Ana, naweza nikakuwa mume bora kwako, tofauti na mwanamke ambaye nilikuwa hapo nyuma, ambao hukujua thamani yangu. Ana, naomba niwe mume bora kwako, na imani nitafanya hivyo. Labda moyo wangu utakuwa umepata sehemu sahihi ya kutulia. Nakupenda sana Ana, na imani nitakuwa mume bora kwako.
Uaminifu wote ambao uliopotea kwangu, acha niweke imani kwako.
Duma. Duma. Habari za siku mdogo wangu.
Salama kakaangu, za kwako?
Mzima kabisa. Mbona kuona mpanga saizi asubuhi? Mishemishe gani ambayo unajishughulisha?
Da, aisee kakaangu, kusema kweli sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Ndio kwa maana nikaamua kujishughulisha na masuala ya kukata majani.
Aha, hiyo ni kazi kama kazi zingine. Alafu najua mdogo wangu, wewe ni mtu wa maana sana kwenye mtaa wetu. Wewe ni kijana mtulivu, una amani na kila mtu. Sasa hapa kuna issue.
Kaka, mbona kama asubuhi leo kuna habari za moto ambazo unaniletea? Niambie, kwani kulikoni hapo?
Unajua mdogo wangu, kuna tajiri mmoja yuko anatafuta watumishi, anatafuta watumishi 10. Nikaona ni vyema na wewe nikwambie.
Da, aisee kakaangu, naweza nikasema kwanza asante kwa sababu sio kila mtu ana roho kama ya kwako, maana umeamua kujitolea kuja kunipatia kazi kama na hii. Hata kama bado sijaifanya, na imani nitaifanya tu. Niseme asante sana kakaangu.
Ni kweli. Lakini sasa mdogo wangu, natakiwa uwe msiri. Sio ndio wewe ndio unaongea kwa kila mtu mtaani, hapana. Ikaa ndani ya moyo wako iwe tu siri, nitakwambia.
Kaka, kuhusu hilo sijali. Lazima nitalifanyia kazi. Kama siri, lazima nitaifanya siri kabisa, wala usijali kuhusu hilo.
Asante sana. Alafu kingine mdogo wangu, hivi karibuni ndani naweka jiko. Usikose kufika nyumbani uje tuchangie ka ugali.
Oh. Basi sawa, asante.
Okay, siku njema.
Kitendo unafanya posa yeye.
Nipo sahihi Ana. Tambua kuna wanawake wengi sana ambao wanalilia ndoa, lakini mwisho wa siku akiingia kwenye ndoa wanasahau majukumu yao.
Lakini mimi naogopa. Kumbuka yule ni mke wako na ushafunga naye ndoa na familia yake najua.
Unajua makosa makubwa tunayoyafanya ni kuingiza familia kwenye ndoa zetu, na hapo tu tunaanza kupita kwenye shida ngumu sana, ikiwa kwa mwanamke au kwa mwanaume. Ni usahihi kwamba mwanaume anapochagua mwanamke anakuwa ameridhia na moyo wake wenyewe. Ikija kutokea masuala mengine ya ndoa na kuanza kuyapeleka kwenye familia, hapo kabisa tunaleta chachu. Naomba unielewe Ana, kuhusu familia yangu niachie mimi, hiyo haihusiki kwenye ndoa yangu.
Sawa, lakini mimi sitaki kuwa chanzo cha kusambaratisha ndoa yako. Kumbuka mimi ni mwanamke, utakaponifanyia hilo na mimi nitaumia.
Naomba unisikie, hata maandiko yenyewe yanashuhudia watu wawili hawawezi wakatembea njia moja pasipo kupatana. Tuachie Mungu hili. Naamini labda wewe ni chaguo langu, na kama sio hivyo basi nitamuomba Mungu. Ana, kuhusu hayo yote wala usihofu, naomba nitazame mimi tu, kwa sababu nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Asante.